Wewe una neema ya Bwana ndani yako, umeokoka, unampenda Yesu, ndio maana unamtumikia, si ndio? Unaimba, unafurahi, unaomba. Okay, katika kuomba na utumishi wako na umtumikia Bwana, hayo mambo mengine yanatoka wapi? Mchumba anaingiaje hapo? Kama uko vizuri kwa ibada, unajua Mungu ni mwaminifu, atanitetea. Okay, starehe zinatoka wapi? Sijasema si starehe, lakini nasema inatoka wapi? Katikati ya kupambania maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kiongozi, tunakutarajia wewe ni mtumishi wa Mungu wa majira yajayo. Tunatarajia wewe ni kiongozi, ni waziri ajaye, ni rais ajaye, ni mbunge ajaye, ni mkuu wa mkoa ajaye, ni mkuu wa wilaya ajaye. Lakini kinywa chako kinanena vitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Kinanena nini kinywa chako? Okay, kuna neno moja huwa linatumika sana. Wanasema kabla mtu hajateuliwa anafanyiwa vetting. Si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Eh? Si ndio hivyo? Ni wataalamu. Eh? Anafanyiwa ili iweje? Umewahi kufikiri kwa nini anafanyiwa hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wakimfanyia, wakirizika, ndipo ambapo anateuliwa. Okay. Na wewe kuna kesho ya kwamba unaijenga, unaitamani iwe. Kuna ndoto yako ambayo uko nayo ni kubwa katika taifa hili, ni kubwa katika familia yako. Lakini ukifanyiwa baada ya miaka 5, 10 ijayo, wakikufanyia vitu, utateuliwa? Halo? Halo? Utateuliwa kweli? Mimi sikujui, ila wewe unajua maisha yako namna yalivyo. Lakini kumbuka kitu ambacho nataka. Kumbuka kule unakotaka kwenda. Na Mungu ndiye aliyekupa dhamana ya kwanza ambayo Mungu amekupa na anakusapoti ndoto yako ni uzima na afya amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Amekupa mzazi anapambana na wewe, hataki ukose kitu fulani, ufikie kule ambako unatamani ufike, sio yeye. Huenda hata mzazi wako pale ulipofika wewe hajawahi kufika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anakutamani ufike. Adui anayesimama katikati yako muda wote ana wewe, anakutengenezea mazingira ya kumkosa Mungu. Kwa sababu kitu cha msingi ambacho lazima ukumbuke ni kitu kimoja. Adui anamtengenezea ugomvi kati ya Mungu na mwanadamu, awafarakanishe kwa njia ya dhambi, alafu yanakaa pembeni. Alafu kumbuka Biblia inasema shetani ni mshtaki wetu. Kuna mazingira ukimwendea Mungu anakugomea kwa namna ulivyo. Kwa unakuta miaka ambayo unasoma mitatu upate hiyo degree, unafika mwisho huipati, unafika katikati huifikii. Kwa nini? Kwa sababu adui kuna mazingira anakutengenezea. Lakini ungelijua umebeba kitu gani ndani yako, ungejua Mungu amekubebesha kitu gani ndani yako, Ungelisimama vizuri na Mungu ili akusaidie kukupa neno la kuzungumza, ili akusaidie kwenye mazingira kila namna iliyo magumu, aweze kukunyenyua kutoka pale ambapo umekwama ili ufike kule unakotaka kufika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ukisimama naye vizuri, Mungu anakusaidia kule unakotaka. Atakujulisha vitu fulani, atakujulisha mazingira ya shetani anayatengeneza namna gani. Maanake ndoto yako Bwana atailinda kwa sababu ya namna ulivyo, namna unavyomwendea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza na kiongozi fulani.